Waite wanaodaiwa na waite wale wote ambao unawahisia hisia kabisa kwamba hawa watu sio watu wema sana kwenye ulipaji wa kodi, na ukiweza nialike ili waje wasikie toni yangu kwa mara ya kwanza na kwa mara ya mwisho.
BMG pamoja daima.
Kwanza nimekuja tu kuwasalimieni na kuwapeni taarifa kwamba tupo pamoja na mamlaka TRA, tuko na pamoja na mamlaka hii bega kwa bega katika kuhakikisha nchi inapata mapato. Na katika hili nimeona kwamba kuna interpretation ambayo inawezekana pengine isiwe sawa, ambayo wengi wameanza kufanya ufasili huo baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba hataki mabavu katika ukusanyaji wa kodi. Interpretation hii inaweza kuwa imetafsiriwa vizuri na hasa watu ambao wako huku, lakini pengine tunapaswa tusihame kwenye focus. Wanasema the secret of success is consistency of purpose. Usipokuwa uko consistent vizuri kwenye purpose unapotaka kuelekea, unaweza ukajikuta umepotezwa na wachache ambao wanajaribu kufanya tafsiri ambayo tafsiri ile ukiangalia is not sensible, high hold water katika ku keep on the ball rolling ya ukusanyaji wa mapato ya watu wetu. Sasa Mheshimiwa Rais anachokizungumzia, kulisha kuwa kidogo kuna trend inawezekana ya ukusanyaji wa mapato kwa kumob, kwa sababu TRA kinachokifanya wanasema ina mob fedha kutoka kwenye matumizi ya kawaida ya watu, inazileta kuwa kwenye kapu la pamoja, ili sasa tuweze kudecide pesa hii iende wapi na ikatekeleze mradi gani. Kwa ujumla tu hiyo kazi tu yenyewe hiyo ni kazi ambayo hakuna mtu anayeweza kukufafanua wewe vizuri. Hiyo kazi tu yenyewe hiyo. Siku zote mimi huwa nasisitiza, kwa mfano hata kama kuna madaktari wawili, mmoja anakuambia chukua dawa hii utakunywa 2 mara 6, alafu mwingine anasema tuonane kesho saa 11 ili nikufanyie operation. Nadhani pressure itaanza kupanda kwa yule aliyekwambia njoo nikufanyie operation. Na ikitokea pengine akahendo vibaya kidogo, kwa bahati mbaya, yule anaweza kuonekana mbaya sana kuliko hata huyu aliyekwambia kanywe 2 mara 3. Kwa hiyo maana yake nini? Jambo la kwanza ambalo lazima muwe na confidence yenu ni kwamba kazi mlionayo sio kazi ambayo inaruhusu sana kuwekeana meno nje na mtu mwingine unapoifanya kazi hiyo. Yaani kama tukisema RPC kazi yake jinsi ilivyo tu yenyewe, na maana tukiingia kwenye ofisi yake anasema tii sheria bila shuruti. Maanake the antonym of this statement ni kwamba tii sheria kwa shuruti. Ndio maana yake. Tii sheria kwa shuruti. Kwa sababu haina maana yoyote ya kutuandikia tii sheria kwa shuruti au haina maana ya kutuandikia tii sheria bila shuruti wakati wote huwa wanatii bila shuruti. The sense ya kuandika hivyo ni kuwaalati wale ambao huwa wanapenda kutii sheria kwa shuruti. Si kama mnanipata ndugu zangu? Sasa inapotumika hiyo shuruti, basi tusishangaane. Hiyo ni ya kwanza. Lakini kwenye serikali yetu sisi kuna hiki chombo kinaitwa TRA. Anasema lipa kodi bila shuruti, si ndio? Lipa kodi kwa hiari. Tax compliance iwe kubwa. Lakini unakuta mtu hafanyi hiyo kazi. Wewe unatumia sheria zako za TRA kuhakikisha labda huyo mtu na unamchukua ili kufanya jambo gani. Lakini sasa wewe TRA kama tax authority katika nchi hauna kitu kinachoitwa cohesive apparatus of the state. Hauna vyombo dola vinavyoweza kucoerce. Unachotakiwa ukifanya sasa wewe ni kuwazima vyombo dola kutoka upande mwingine ambao tunasema sasa yupo RPC na mtu mwingine namna hiyo. Sasa mwingine ukisha muintegrate hapa RPC anasema wanatumia mabavu haya. Hapana, ni kwa sababu huyu mtu hataki kulipa kodi.
Na kulipa kodi hii cumulatively imekuja kuzaa mambo makubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tusitafsiri vibaya hoja ya Mheshimiwa Rais anapozungumzia kuhusu watu wake wote kulipa kodi kwa hiari, lakini kwa kuzingatia sheria. Si kama mnanipata ndugu zangu? Kwa hiari lakini kwa kuzingatia nini? Sheria. Umeuza kitu, kama unatakiwa kutoa risiti, toa risiti. Unatakiwa upeleke mahesabu yako kwa VAT yako, peleka ambayo hayajagushiwa. Unatakiwa sijui ulipe madeni yako, lipa kwa wakati. Ukifanya namna hiyo utakwenda vizuri. Lakini kuna sifa pia walipa kodi. Walipa kodi wetu wengi huwa si walipaji kwa hiari. Na ndio maana huwa nampongeza sana, na pengine ningemjua ni nani, hata leo pengine ningeliomba apewe hata zawadi zaidi, aliyesema watumishi wote wakatwe direct kutoka kwenye mishahara yao. Yaani unajua, you can imagine kwamba kila mwisho wa mwezi tulikuwa tunasema Mheshimiwa Manager, haina shida tutaleta. Ukiangalia na frustrations zetu nyingi ambazo tunazo huko tulikotoka, yawezekana tulikuwa tunaishia getini hapo. Ukifika hapo ukiwaza, unaanza kuongea na simu huku unatoka tena bila kulipa kodi. Maana ni kwamba sisi tunaingia kwenye category ya kwamba ni watu tunaolipa kodi kwa hiari. Lakini kiukweli hatulipi kodi kwa hiari. Tumelipishwa tu ile kodi. Yaani huo ndio ukweli wenyewe. Lakini tumedevelop culture kwamba sasa hii pesa ambayo inakwenda TRA sasa sio ya kwangu. Maana kwa lugha nyepesi, kama unapokea milioni 1 inatakiwa iende TRA ni milioni 100,000. Kumbe inawezekana nchi ikafika wakati sasa ikasema wewe mshahara wako ni shilingi 900,000 bila kodi. Si ndio?
Yeah.
Yaani inaweza kusema wewe mshahara wako ni shilingi 900,000 bila kodi. Ili ile 100,000 sasa ile wao watajua sasa wanaifanyia nini. Lakini mimi mentality yangu imeshanituma kwamba silipi kodi. Lakini huku nimeshachukuliwa ile shilingi 100,000. Sasa kwa sababu watu huwa walipi kodi pia, wakati fulani pia kufinyana finyana is inevitable. Si kama mnaelewa ndugu zangu, is inevitable. Kuna msemo wa Kihehe wanasema an age is called dark not because the light fails to shine, but it's because people refuses to see it. Yaani watu mtu anakataa tu. Bwana unaona anasema ah sioni. Umeona unaona nini hapa? Sasa sioni mimi. Unajua kama umevunja sheria anasema sidhani. Ukishamkamata ndo anasema ah shida hawa jamaa hawatoi elimu kubwa. Ah, umeona mpaka hapo eh? Kwa hiyo kumbe elimu anakuwa nayo lakini hataki kuielewa. Na kuelewa huku ndugu zanguni is a gradual move, is a gradual process. Huwezi tu eti kama mwalimu umefundisha leo unauliza mmeelewa eti wote ndio. Hilo somo ujue lina ukakasi. Lazima wawepo wanaosema ndio wachache, lazima wawepo wanaosema mwalimu ni kama umetuchanganya, na lazima waseme watu ambao nafikiri hatujaelewa. Wale wanaosema tumechanganyikiwa, jipe moyo kwamba wakumbe wanaelewa. Kwa sababu hata tu kuelewa kwamba umechanganyikiwa kwenye kile kilichosema ni uelewa. Ni uelewa. Kwa sababu huwezi kufikia hatua ya kuchanganyikiwa kama haujaelewa. Ndio maana Waswahili wanasema haujapotea kama hujui unakoelekea. Si mnaelewa mpaka hapo? Yaani haiwezekani unaelekea wapi? Unasema mimi naelekea Butimba. Unakufahamu? Hapana. Samahani, nauliza njia ni kama nimepotea. Nani aliyekuambia umepotea? Wewe endelea, utakapofika wewe paite Butimba. Si kama mnanielewa? Wewe utakapofika paite hapa ndio Butimba. Ila kama unakufahamu unakoelekea au una taswira nako unakoelekea, basi kweli kuna logic kwamba umepotea. Kwa sababu there is a sense kwamba unakoelekea kulikuwa kuna unakufahamu fahamu kidogo. Ndio maana unauliza. Sasa kuna logic ya kuuliza kwamba unaelekea sehemu gani. Kwa hiyo kwenye hili swala ambalo wachache ambao hawaelewi kidogo kwenye elimu, mimi nikuombe meneja, hebu tafuta pia platform, waite wanaodaiwa, Na uwaite wale wote ambao unawahisia hisia kabisa kwamba hawa watu sio watu wema sana kwenye ulipaji wa kodi. Na ukiweza nialike ili waje wasikie toni yangu kwa mara ya kwanza na kwa mara ya mwisho. Mimi ndugu zanguni nimefundisha kidogo, nafahamu changamoto za ufundishaji. Kuna kuelewa kwa kawaida, kuna kuelewa kwa kufinywa kidogo, kuna kuelewa sijui kwa kufanya nini. Mimi kuna shule moja niliwahi kupiga viboko wanafunzi, watu wakaongea kweli kweli, viboko navyo vilikuwa vitatu. Ndio nikaiona nchi inayo kweli kwa wakati fulani ya ajabu sana. Sasa mtoto amechoma bwabweni, afu anataka aendelee kubaki shule. Sasa amechoma sehemu ya kulala, afu abaki wapi? Shule. Nikaona hili sio jambo sahihi. Lakini tulivyowapa adhabu ni shule ya serikali. Matokeo mwaka jana waliopata division 4 wako watatu. Division 0 hamna. Wengine wote wamepata division 1 na division 2 na division 3. Sasa hapo unamaanisha nini? Maana ni kwamba huyu mtu amekuwa motivated kwenye kusoma na mazingira ya nje, ambayo mazingira ya nje haya yalimtishia. Akadevelop pia, akayahamisha, akayaconvert mazingira ya nje kuwa mazingira ya ndani, yakamotivate. Kwa hiyo tukapata both intrinsic na extrinsic motivation, aka move forward. Si kama tunaelewana mpaka hapo kidogo. Aka move forward kidogo. Hasa kwa sababu alimove kwa motivation hizo zote, mwisho wa siku akafaulu vizuri. Lakini wengine sasa unapigaje hao watoto bwana, fuata sheria. Fine. Nikifuata sheria, maana huyu mtu anaweza kuingia kwenye kesi ya kukusudia kuua. Mieneo mpaka na haka ni katoto kadogo ambako tunatakiwa tukaendelee kukarekebisha kidogo tabia ili kesho ndio aje awe manager wa nani? Wa TRA. Mbona sisi wote tuliwahi kufukuzwa shule? Tena mimi ndio nilikuwa nafukuza kila kukicha. Na kwa bahati nzuri pale shuleni kwetu kulikuwa kuna kituo cha polisi. Kwa hiyo nilishukuru kufahamiana polisi wakati ule, ambao pia walinijengea confidence kubwa hata kwenye uongozi wa sasa. Hakuna ambaye hakufukuzwa. Na kama hujafukuzwa kabisa ile, basi ama ulinusurika, ama ulifanya hivi, au ulikuwa na mawazo ya kugoma lakini kugoma. Lakini mwisho wa siku tunasema tukamove. Kwa hiyo mimi nikuombe hiyo task, angalau wanisikie mwenyewe kwamba lipeni madeni ya watu, lipeni madeni ya serikali, ili pia tuweze kutimiza miradi mikubwa ambayo inajengwa. Umeniambia hapa kwamba makadirio yenu kwa mwaka huu ni kama bilioni 202. Na ukiangalia domestic pamoja na hawa wenzetu wa forodha ndio tunafanya hizo fedha bilioni kama 55 kwa bilioni kama 149 plus. Maanake ukiangalia kodi hizi hatuwezi kuzikusanya hata siku moja, kama tunaweza kuwa kila siku tunasimuliana vitu ambavyo wewe unakuwa unapeleka gia mbele, huyu mtu anakuvuta nyuma. Nyinyi mliosoma hesabu inakuwa kama inverse proportion. Sasa inakuwa haieleweki, sasa uelekee wapi? Kwa hiyo kwa sababu sisi wote tupo kwa ajili ya kusukuma gurudumu moja, lazima tuhakikishe kodi zinakusanywa. Precaution ya Mheshimiwa Rais Samia ni kwamba tusitumie nguvu kwenda kukusanya kodi za uongo. Lakini vile vile ni kwamba tusitumie nguvu kwenda kukusanya kodi ambayo bado hata muhusika mwenyewe inawezekana haijui hata akiulizwa. Kwamba tusimbambikie madeni, tusiende kumnyang'anya fedha zake, maanake tuchukue fedha ile halali inayotakiwa iingie kwenye mfuko wa serikali. Anachokisisitiza pia kingine ni zile busara, kwamba je, tuna matumizi ya busara kidogo katika kudaiana, na hasa kwetu sisi viongozi. Nadhani pia kitu ambacho alikikusudia pia zaidi kuendelea kusema kama ingekuwa na muda zaidi, je, na wale wanaodaiwa nao wana busara ya kutambua kwamba pesa ile ni ya serikali? Nafikiri angeendelea zaidi na speech. Kwa hiyo maana yake Mheshimiwa Rais anachokimaanisha hapa ni kwamba sisi watozaji na wale watozwaji wote tuwe na busara ya kutambua fedha hizi ni mali ya umma. Sio tu si yule kule awe tu anasema bwana busara, hapana. Hapo ndipo sasa mtakuta kidogo kunakuwa kuna tatizo kwamba hawa watu labda hawana busara au hawana kitu gani. Kwa mimi nafikiri waite ili tuweze kukaa na kufanya kazi ambazo zinawezekana.
BMG PamojaDaima.